Yes, yo, bwana, I hope uko poa kabisa na uko fresh kinoma noma, kwa sababu wewe ndio mshikaji wetu nambari moja kabisa kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, haswa kwenye Instagram, lakini pia kutufuatilia kupitia YouTube. Ukiandika Uni Media utakometisha kinoma noma, au vipi? By the way, naitwa Chance TZ Day, this is my name. Tukutane kwenye Instagram, tupige mastori kibao, vipi? Sasa story ambayo ina take over the internet sasa hivi ni kuhusiana na msanii mpya wa WCB Wasafi, namzungumzia bidada Zuchu, kwa sababu alikuwa akisubiriwa kwa muda mrefu sasa, ni takriban siku kama 5 hivi, na imekuwa ni kipindi kirefu kweli kweli tangia Diamond Platnumz ameweka ahadi ya kuachia msanii mpya ama kumtangaza msanii mpya pale WCB Wasafi. Sasa tangia siku ambayo aliposti kwamba atamintroduce msanii mpya ni tangia majuzi kwenye Twitter aliposti akaandika ni is a big announcement na soon ataweza kuachia msanii mpya na ataweza kumtangaza msanii mpya wa WCB kupitia kurasa zao mbalimbali. Kwa hiyo get ready and stay tuned. Sasa ikasubiriwa jana akaposti pia, akaweza kutuandikia pale kwenye kurasa wake wa Twitter, lakini pia akaposti pia Instagram kwamba he is so excited kumtangaza msanii mpya wa WCB, ambapo ni leo hii tulitegemea aweze kumsign au vipi, na of course masaa yakanaenda, masaa yakanaenda, ikawa inasubiriwa, tukaona masaa yakasogea kweli kweli, watu wakaona mbona kusha kucha, mchana umefika, jioni imefika, lakini bado ilipofika mishale saa 1 za usiku hivi na Diamond Platnumz akaposti video clip moja hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa inamuonesha kuna msanii fulani alikuwa anafanyiwa masuala ya makeup, masuala ya photoshoot na design kama hiyo hapo, lakini hakuoneshwa sura kwa pale. Sasa akiwepo meneja Ricardo Momo alikuwepo pale, Don Fumbo alikuwepo pale, lakini pia Rayvanny alikuwepo pale, Noel alikuwepo pale, Director Ken alikuwepo pale kuonesha kwamba kuna kitu alikuwa anakifanya kwa ajili yake, na of course ni masuala mazima ya photoshoot na design kama hiyo hapo. Na kilichokuja kutokea mishale ya saa 3 usiku ni kumtangaza msanii ambaye anajulikana kama Zuchu, na ikumbuke Zuchu ni msanii ambaye alitegemewa kuwa signed pale WCB Wasafi kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu amekuwa akifanya kazi nyingi sana pale Wasafi Media, ikiwemo kutengeneza teaser za matangazo ya pale Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV. Na ikumbukwe Zuchu alihusika kwenye project kubwa kabisa ambayo imeacha historia mwaka huu hapa ya project ya Superwoman, wakati alipotumika kwenye kuandika, lakini pia kwenye uandaaji wa mashairi ya Superwoman, lakini pia aliplay part kubwa sana, tunaweza kuona ameshiriki pia kwenye nyimbo, kwenye kuimba na kwenye video alikuwepo pia. Sasa Zuchu ni kipaji kikubwa sana ambacho kilikuwepo pale WCB, na imetumia muda mrefu sana kuweza kukiamini na kuweza kukiachia. Na tugusie kidogo kwenye historia kidogo ya Zuchu, bidada Zuchu, na of course alikuwa ameshategemewa na wengi sana kwamba huenda akaja kusaini WCB. Tunakumbuka mkurugenzi wa WCB Diamond Platnumz alishaweka wazi mipango yake ya kumtambulisha msanii mpya wa kike tokea mwaka 2019, na walikuwepo wasanii wengi sana wa kike ambao walitarajiwa kujiunga na lebo ya WCB, akiwemo Ruby, akiwemo bidada Nandy, wasanii kibao walikuwepo kwenye list ambapo walitegemea na Tanasha Donna pia aliwahi kuwa kwenye list ya watu ambao wanaweza kaja kujiunga na WCB. Kama unamkumbuka Precious Mary aliwahi kutamba katika wimbo wa Dogo Janja Wayuwayu, kama unamkumbuka, lakini pia Gigy Money aliwahi kutajwa kama msanii ambaye huenda naye akaja kuwa signed chini ya WCB. Nandy alikuwepo kwenye list hii. Sasa nadhani list hii inatokana na ule ukaribu ambao anakuwa anautengeneza pamoja na familia nzima WCB, lakini pia management ya WCB. Lakini ukiachilia mbali wasanii wa kike, pia alitajwa msanii Hanstone ambaye ni mjukuu wa Khadija Kopa. Na nikumbuke msanii huyo aliwahi kusema kwamba anavutiwa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz mwenyewe aliwahi kusema kwamba anavutiwa na talent ya Hanstone, na of course hajatambulishwa Hanstone bali bidada Zuchu na ameweza ku take over na kuweza kutambulishwa vipi. Na tunaona kwamba Zuchu amekuwa akipigiwa kelele na wengi sana, na msanii huyo alitajwa kwa sababu meneja Diamond akiwemo Hamis Tale, maarufu kama Babu Tale aliwahi kunukuliwa akisema kwamba wangependa kuwa na msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuimba kama msanii Ruby. Sasa hicho kikawashtua wengi sana, lakini pia Zuchu tunaona amewahi kuonesha uwezo wake mkubwa sana kutokana na kufanya jingo nyingi sana pale Wasafi TV kama nilivyokuambia mwanzoni, lakini pia pale Wasafi Radio, na amefanya kwa ustadi mkubwa sana. Pia alifanya cover za nyimbo mbalimbali za Mbosso ikiwemo Unadekezwa, maajabu, watu wakaanza kuona talent yake kupitia vitu hivi hapo. Sasa in case you didn't know, tugusie kidogo kwenye historia ya bidada Zuchu, yeye pamoja na familia yake, maisha ambayo anaishi, lakini pia tumzungumzie mama yake kidogo au vipi. Tunajua kwamba Zuchu ni mtoto wa Bi Khadija Kopa, Bi Khadija Omar Abdalla Kopa, na tunajua Bi Khadija Omar Abdalla Kopa amezaliwa mnamo mwaka 1963 huko Zanzibar na ni mwimbaji wa muziki wa taarabu au vipi. Pia ni mtunzi wa nyimbo na mfanyabiashara kutoka nchini Tanzania. Anafahamika zaidi kwa ushirikiano wake mkubwa na bendi ya TOT, yani TOT. Ameanza kuimba taarabu tangu mwaka 1990 na bendi ya kwanza kujiunga nayo ilikuwa Culture Musical Club au vipi? Kwa hiyo tunaweza tukaona historia fupi ya Bi Khadija Omar Abdalla Kopa ambaye ni mama wa Zuchu. Na ikumbukwe maisha na kazi kwa Bi Khadija Kopa yamekuwa yatangia miaka ya 1963 huko alipozaliwa kisiwani Zanzibar, na ni mtoto wa kipekee katika familia ya Kopa. Ameolewa na ana watoto wanne na wajukuu wawili. Kazi ya sanaa alianza mnamo mwaka 1990 katika kikundi cha Culture Musical Club. Mbali ya muziki, Kopa ni mama wa nyumbani, mfanyabiashara na pia mwanaharakati wa kisiasa nchini Tanzania. Bi Khadija Kopa alikuwa akipenda kuimba tangu akiwa mdogo, akisomea madrasa Zanzibar, lakini pia akiwa chuoni madrasa alikuwa msomaji mzuri kabisa wa kaswida. Halafu vile vile alipokuwa Young Pioneer alikuwa kwenye kikundi cha kwaya, halikadhalika shuleni alikuwa kwenye mambo ya ngoma, mambo ya utamaduni na kwaya. Shule yao ilikuwa bingwa wa kwaya huko Zanzibar. Aliendelea hivyo hadi katika shule ya upili. Siku moja alikuwa amekaa huku akiiga wimbo, akapita babu yake aliyekuwa katika kikundi cha Culture Music Club cha Zanzibar, akamsifia kwamba anajua kuimba. Basi akachukua hatua ya kuandika barua kwa niaba yake bila ya kumshauri, akaipeleka Culture Music Club kuomba jiunge nao. Khadija pia amepata kushirikiana na waimbaji wengine wa kike kama vile Mwanamtama Amir, marehemu Leila Khatib na wanaume kama akina Abdul Misambano na Ali Star waliporomosha nyimbo ambazo zilitamba miaka hiyo katika ulimwengu wa taarabu. Kwa unaweza ukaona ni historia fupi ambayo imehusiana na Bi Khadija Omar Abdalla Kopa ambaye ni mama mzazi wa bidada Zuchu, msanii mpya kutokea WCB Wasafi, na tumeona ni utambulisho ambao umekuwa wa kitofauti kabisa kwa sababu imefanyika social network base na wamemtambulisha kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kuona alianza kupost Diamond Platnumz na kuandika "Welcome to WCB Wasafi family official Zuchu, subscribe, add and follow Zuchu on our official Instagram, official social media pages so that you can be the first one to get her first release." Akatag pale YouTube andika Zuchu, Twitter official Zuchu, Facebook official Zuchu, TikTok official Zuchu, Snapchat official Zuchu, Twitter official Zuchu, aka hashtag WCB for life, akatag pale WCB Wasafi, lakini pia Boomplay Music TZ. Na ukiangalia pia kilichofuata ni kurasa rasmi ya WCB Wasafi kwenye Instagram, na yenyewe pia ikawa imeposti ikaandika "We introduce to you the new queen of Bongo Flava, ni mtoto wa malkia mwenye sauti ya kasuku, amepikwa akapikika. Sasa ni muda wa dunia kufurahia kipaji hiki kipya kutoka Tanzania. Ladies and gentlemen, rasmi tunamtambulisha kwenu msanii mpya Official Zuchu katika lebo yetu ya WCB Wasafi. Tafadhali kwa heshima na taazima, tunaomba Tanzania mumpokee na kusherehekea kipaji chake. Hashtag the new queen of Bongo Flava, hashtag karibu Zuchu, welcome Zuchu, WCB Wasafi, WCB for life, akatagi pale Boomplay Music TZ. Na ikumbukwe usajili huu wa Zuchu bwana umekuja na vitu vingi sana. Vipi ukiangalia amekuwa signed chini ya udhamini mkubwa sana wa Boomplay Music. Boomplay Music wanafanya kazi poa sana kwa sababu ni wanasupport kinoma noma kazi za wasanii, lakini pia wanapush ile mbaya kwa sababu ukiweka kazi yako Boomplay Music basi unakuwa poa kuweza kutake over, lakini pia kuweza kuingiza mtonyo mzuri kabisa kwenye mziki wako. Sasa unaweza kuona Zuchu kama umeingia partnership na Boomplay Music, inaweza ikawa ni shavu kwake kwa sababu atakuwa anaanza kwa bahati kubwa sana, na ikumbukwe Wasafi wamefanya kitu cha tofauti kutoka na signed zote ambazo wamekuwa wamezifanya. Ukiangalia signing ya Rayvanny, lakini pia ukaja ukatazama signing ya Harmonize, ukaja ukaangalia signing ya Lava Lava, ukaja ukaangalia signing ya Mbosso, lakini pia Queen Darleen imekuwa ya tofauti kidogo kwa sababu wale of course walikuwa wakiwa signed pamoja na kuambatanisha na mapati na nini na issue kama hizo hapo, lakini kwa Zuchu imefanyika social basis, yani imefanyika kupitia social media za Wasafi, social media ya Diamond Platnumz, lakini pia kupitia kurasa mbalimbali za kijamii kwenye Instagram, kwenye Twitter, lakini pia YouTube. Sasa tugusie comment za mashabiki baada ya utambulisho wa Zuchu, tuone jinsi gani watu wamempokea na kwa kiasi gani. Ukiangalia baada ya post ya Diamond Platnumz pale official Zuchu akaja pale akacomment boss, lakini pia akaweka mikono ya kushukuru. Ukaona watu wengi sana wameweza kulike ile comment yake, almost zaidi ya watu 674 wameweza kulike ile comment yake. Lakini pia unaweza ukaona replies zimekuwa ni zaidi ya reply 121 plus. Na ukija ukatazama Mbosso pale amepita kwenye comment na kuandika welcome Zuchu kwenye familia ya Wasafi, akamtagi pale Zuchu akaweka vimotomoto. Ukija pia Lava Lava amekuja comment pale akaandika welcome official Zuchu, piga kelele kwa Zuchu wake, akameandika hivyo Lava Lava. Ukija pia Lukamba akadondosha pale vimotomoto pale. Ali Kamwe huyu ni mchambuzi mahiri wa soka hapa Tanzania, naye pia ameandika pale baada ya Mbosso, hii ndo talent nyingine bora kabisa itakayotengeneza historia WCB. Msanii anaonekana tu bana. Hayo ni maono ya watu ambao wamepita kwenye comment kwenye kurasa ya Diamond Platnumz CEO wa WCB Wasafi baada ya kumtambulisha msanii mpya kwenye record label hiyo. Lakini pia ukija kuangalia Esma Platnumz amepita pale na kuandika wewe, Jamal April ameandika pale awe some move. Tukija Dulvani Mama Lao, Maisha Club Dar es Salaam pia amepita pale kwenye comment akaandika karibu kwenye game. Tulikuwa tumeandika Print 14 akapita akaandika tuliokuwa tumesubiri hii posti, like hapa tujuane. Kwa hiyo unaweza ukaona ni love fulani ambao ni kutoka kwa mashabiki wa WCB walikuwa wakisubiri kuona ni kitu gani kipi anakuja kuletewa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni talent gani hiyo ambayo Diamond Platnumz alikuwa anasubiri kuiachia. And of course ukiangalia kwa upande mwingine Zuchu ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Yaani Zuchu ni msanii ambaye anategemea kuja kufanya makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na of course watu wanategemea kuona hilo likitokea. Je, Zuchu kweli ataweza kuingia na pika ambayo watu wanaitegemea au ni nguvu ya WCB Wasafi inaweza ikambeba kufikia zile ndoto zake? Tusubiri tuone kupitia mitandao ya kijamii at Online TV kwenye Instagram, lakini pia ukiandika Uni Media kwenye YouTube utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu wewe ndio wa kwanza kabisa, kwa sababu na wewe ndio wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Lakini pia taarifa ambayo labda utakuwa ulikuwa hujaipata ni kuhusiana na Zuchu ni ile kitu ambayo tunaita kupanda na kushuka kwa followers kwenye kurasa wake wa Instagram. Unaweza ukaona Zuchu bwana tangia amekuwa signed ya WCB Wasafi, followers wake wanaondoka kinoma noma, yani sasa hivi amefikisha takriban followers 112K, nikiwa namaanisha 112K kwenye kurasa wake wa Instagram, na following ni takriban 399 na ana posti tatu tu, na account ameweka account yake private au vipi? Kwa unaweza ukaona Zuchu ni msanii mpya wa Wasafi, signed under WCB Wasafi, amekuandikia pale kwenye bio yake ni Zuchu musician from East Africa Tanzania, signed under WCB Wasafi. Kwa hiyo tusubiri tuone post ya kwanza ya Zuchu itakuwa vipi na atakuwa ni track gani ambayo anaenda kutembea nayo ikiwa ya kwanza kabisa baada ya kuwa signed chini ya WCB Wasafi. This is how we do. Naitwa Charles TZD kwenye Instagram. Mimi ndo captain ambaye nakufanya niendeshe ndege tuweze kufika sehemu moja na kuhamisha burudani zote na story zote kali kutoka kwenye mitandao ya kijamii na kusogezea karibu kwenye kiganja chako au vipi? This is how we do. Chapa the one and two.